Kikosi cha Yanga Afrika kesho kitashuka dimbani kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers. Mchezo wa kwanza, mchezo wa awali kabisa wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers. Mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Taifa katika majira ya saa 12 jioni. Akielezea mchezo huu, kaimu katibu wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Dismas Ten amesema kuwa wako vizuri, wameshajiandaa vizuri kukabiliana na klabu ya soka ya Township Rollers kutoka Botswana. Akielezea mchezo huu, Bwana Dismas Ten amesema kuwa kuna wachezaji watatu ambao ndio hawajapata leseni za kucheza mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika ambao ni Farouk Shikalo, David Molinga na Mustafa Suleiman, ila wachezaji wengine wote wako vizuri na wameshajiandaa vilivyo kukabiliana na klabu ya soka ya Township Rollers kutoka Botswana.
Timu yetu inafika mchana huu kutoka Zanzibar ambapo ilikuwa imeweka kambi na kucheza michezo miwili ya kirafiki. Bahati nzuri ni kwamba michezo imekamilika vizuri na kwa mujibu wa daktari kwenye kikosi hakuna shida yoyote kwa wachezaji, kwa maana kwamba kama kutakuwa kuna taarifa nyingine, basi baada ya kuwa amefika hapa daktari atafanya vipimo vya mwisho kwa wachezaji ili kuona kama kuna tatizo au jambo lingine limetokea baada ya taarifa ambayo aliifanya au vipimo alivyokuwa navyo kutoka Zanzibar. Kiujumla matayarisho yanakwenda vizuri. Ni mchezo mzuri, ni mchezo muhimu kwa namna ambavyo sisi tunaamini unatakiwa kuwa na utakuwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans wajitokeze kwa wingi kuweza kuisupport team kwa sababu tunahitaji dakika 90 za mchezo zilizo na ushindi mzuri. Leseni za wachezaji zimeshafika na tunataraji zingine zitafika mchana huu. Kwa hiyo 90% ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi chetu tayari leseni zao kwa ajili ya mchezo wa kesho zimekwisha fika, isipokuwa leseni za wachezaji watatu, Mustafa, Farouk Shikalo na David Molinga, ambazo pia tunataraji zitafika mchana huu. Pengine tunaweza kujiuliza kwa nini zingine zimekuja zingine zimebaki. Ni kwa sababu ITC za wachezaji hao watatu zilichelewa kutoka. Kwa hiyo kuna taratibu pia za CAF pale ambapo ITC inakuwa imechelewa kutoka, lakini tuna imani kwamba mpaka kufikia jioni ya leo leseni hizo zitakuwa zimefika, kwa sababu tunafanya mawasiliano mazuri na CAF na tunawasiliana nao moja kwa moja. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wana Yanga kwamba kuhusiana na swala la leseni za wachezaji wetu liko hivyo, na tunaendelea kufanya mawasiliano ya mwisho na CAF kuhakikisha kwamba hao wachezaji watatu ambao leseni zao hazijafika ziwe zimefika kabla ya jioni ya leo ama kabla ya siku ya mchezo.